Mathayo 6.
Matthew 6 verse 33.
Mathayo 6:33.
If you are there, say amen.
Kama uko pale sema amen.
6:33.
6:33.
But seek ye first the kingdom of God
Bali utafuteni kwanza ufalme wake na haki yake,
and his righteousness, and all these things will be added to you.
na hayo yote mtazidishiwa.
There is no complex scripture in the Bible like this one.
Hakuna ile nini katika Biblia kama hii.
This scripture is very complex
Hii andiko ni ya nguvu sana,
because after everybody read this one,
kwa sababu kila mmoja anaposoma hii
they will continue asking one question.
wataanza kujiuliza swali moja: O Mungu,
Oh God, I have sought you for long.
nimekuomba muda mrefu, baraka zangu ziko wapi?
Where is my blessing? God, I have served you for long.
Nimekuhudumia Mungu wakati mwingi, pesa zangu ziko wapi?
Where is my money? Lord, I have served you for long.
Nimekuhudumia muda mwingi, nini imetendeka katika maisha yangu?
What happens to my life? Therefore, do not be anxious about tomorrow. 34.
Usisumbuke kwa sababu ya kesho,
For tomorrow will be anxious for itself,
kwa kuwa kesho itajisumbukia yenyewe.
sufficient for its own trouble.
Yatosha kwa siku mavuno yake.
The problem why you are in problem
Shida kwa sababu uko kwa shida,
is not verse 33.
sio katika kitabu cha 33,
It is verse 34.
ni 44, 34.
Now God knows you have the question in 33.
Mungu anajua una swali katika 33,
So he answers you before you get the answers elsewhere.
akakujibu katika 34.
Be anxious for nothing.
Usijisumbukie sumbukie, wache kusumbukia wenyewe kesho,
Wacha kujisumbukia kesho.
yenyewe itajisumbukia.
Hallelujah.
Amen.
The God factor. This goes for people who are serving in church.
Hii inaenda kwa watu ambao wanahudumu kanisani.
And the Spirit tells us every time people who serve in church, they complain too much.
Roho inaniambia kwamba watu wengi ambao wako kanisani wanalalamika sana, wanalalamika sana,
They murmur too much. They move different areas too much complaining.
wanatembea kila popote wakilalamika sana,
Because they say, oh Lord, I've been in your house since 91.
kwa sababu wanasema Mungu, nimekuwa kanisani kuanzia 91,
I am a big man.
mimi ni mtu, hii ni deacon,
You had already prophesied to me.
umenitabiria tayari,
Why delay, delay?
mbona nachelewa?
Why everything not working?
Mbona kila chochote ni mimi?
And he still continues saying, seek first the kingdom
Ikakuambia kwamba tafuteni ufalme wa Mungu kwanza na utakatifu wake.
and its righteousness. The problem, we only seek the kingdom and we forget the righteousness of the kingdom.
Shida ni moja, tunatafuta tu ufalme, tunasahau ile utakatifu wake kwanza.
Righteousness is having the right to own the kingdom.
Utakatifu ndio inaongeza uwezo ukaurithi ufalme.
So we only seek the kingdom before we get the right to be owning the kingdom.
Tunatafuta tu ufalme wa Mungu kabla ya kupata ile uwezo ya kupata, tunajiachilia.
We give up. Guza jirani yako mwambie, don't give up
Don't give up
until you hand over the righteousness of the kingdom.
mpaka ukapokea utakatifu wa Bwana.
You don't have the kingdom yet.
Hauna ufalme bado hujaona ufalme.
This is the problem of brothers and sisters in church.
Hii ndio shida ya madada na mandugu kanisani.
That is key number one.
Hiyo ndio kifunguo ya kwanza.
God must be everywhere in your life.
Mungu lazima akuwe kila mahali katika maisha yako.
God must be there in that business in your life first hand.
Lazima akuwe katika biashara yako kwanza.
God must be there in that job to maintain it.
Lazima Mungu akuwe katika hiyo kazi ndiye ikaweze kudumu.
God must be there in that marriage to maintain it.
Lazima akuwe katika hiyo ndoa ndiye ikasimame.
God must be there in that relationship to work.
Mungu lazima akuwe katika hiyo uhusiano ndio ikafanye kazi. Amen.
Don't be dismayed.
Usifiwe moyo.
There are people I know do business with love potion and charms.
Kuna watu wanafanya kazi na uganga na hizo vitu zingine,
And they look like they grow, they grow, they grow, they grow.
lakini wanaonekana ni kama inakomaa.
And people in church, you get angry, envious of them.
Wewe mtu ambaye uko kanisani unakashirika kila wakati.
The Bible says, be not angry, you man of righteousness, when an evil man prosper, for it is a matter of time, he shall go down.
Biblia inasema kwamba usikashirishe wewe, usikashirike wewe mtakatifu. Mtu huyo mtu wa kishetani anapoendelea ni kwa muda tu atarudi chini.
I've seen men do business by Witchcraft.
Nimeona watu wakifanya biashara Kwa waganga.
I see men and women do business by witchcraft.
Nimeona wanaume na wanawake wakifanya biashara kwa ile mauganga.
After a short while, I see them coming back and begging the righteous.
Baada ya muda kidogo naona wanarudi chini na wanaanza kuomba wale watakatifu.
So stop being anxious.
Wacha kukuwa na hasira, ni wakati wako ukatafute ufalme wa Mungu na ile utakatifu wa Mungu ukasimame.
It is your time for seeking the Lord, for your righteousness to start. It is your time for seeking the Lord that you may be established.
Ni wakati wako ukatafute utakatifu ndio ukaweze kuundwa tena. Amen.
Your establishment is in the Lord.
Kuundwa kwako kuko kwa Mungu.
No one should envy
Mtu asikuonee wivu, akuende kwa waganga.
witchcraft. From now,
Kuanzia saa hizi
nobody should touch you.
mtu asiweze kukuguza,
Nobody should be to little you.
mtu asikushushe chini
At your, where is your God?
kwamba kwa Mungu wenu wako wapi?
Where is your God?
Mungu wenu yuko wapi?
There is a time that looks like God has gone somewhere different.
Kuna wakati inaonekana ni kwamba kama ni Mungu ameenda ametembea kidogo.
But David realized this one is not God has gone.
Lakini Daudi aligundua hisi kwamba Mungu ameondoka.
God is still here.
Mungu bado yuko hapa.
And he said in Psalms that God is closer than a brother.
Na anasema kwa Zaburi kwamba Mungu yuko karibu na wewe
More than a brother.
Amen.
hata kushinda ndugu yako ambaye unamuonanga nyumbani kila siku.
Seek God and his righteousness.
Tafuta Mungu na utakatifu wake.
Nothing can fight your blessing when you have God.
Hakuna kitu kitapigania baraka yako ukiwa na Mungu.
Nothing can fight your job when you have God.
Hakuna kitu